Kama pepe Shilole, waambie wache kitete joto.
Ngoma mpya ambazo zinatoka hivi karibuni ambazo zinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii, hata TikTok, Boomplay, hata Spotify, ambazo zimefanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii na kupokelewa mashabiki zake, ambazo jinsi gani walivyompokea Kusah. Kusah ni msanii mzuri sana ambao nchi kwetu Tanzania ambazo anafanya vizuri sana kwa tasnia ya Bongo Flava, na nyimbo yake mpya sasa I Wish. I Wish ni nyimbo ambazo zimepokelewa vizuri katika jamii pia. Na Kusah hatamani kuingia lebo yoyote ambayo ipo chini ya msanii yote, au hatamani kuingia katika management yote kwa kufanya naye kazi mtu yote. Kusah, hebu tuambie kwa nini utamani kuingia kwenye lebo yote au kufanya kazi, na tuongelee vipi mics wako pia. Hebu Kusah tuambie pia.
Mziki wangu au kama ipo basi mimi sijui wala sijaifuatilia. Mimi ninachokijua tu kwamba nafanya mziki mzuri na kuwa mbunifu kwenye kazi zangu, na hicho nahisi ndio kitakuwa kinaleta impact kubwa kwenye mziki wangu, si kingine chochote. Ya hadi sasa hivi mapokezi ya kazi yangu ya I Wish ni makubwa na namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni moja ya kazi yangu ambayo imefanya vizuri sana. Kama ukiangalia Tanzania tuko on trending, lakini pia Kenya tuko on trending sasa hivi namba 48. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni kitu kikubwa sana, na imani itaendelea kufanya pia vizuri katika nchi nyingine pia, kwa sababu naendelea pia kuipush. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo pia. Kitu ambacho kimekuwa kigumu sana kutoka mwanzo kwenye kupush mziki wangu, na hisi cha kwanza ni kutokuaminiwa. Unajua unapokuwa unaanza kitu kufanya, hamna mtu anaweza kukuamini from nowhere, lazima utafute ili waweze kukuamini. Kwa hiyo cha kwanza ni kutokuaminiwa, lakini pia ilikuwa ni airtime. Mtu unafanya kitu kizuri lakini hakisikiki popote na nini na vitu kama hivyo. Na kingine ni watu ambao walikuwa nyuma yangu, hakukuwa na nguvu ya hivyo ya kunifanya nifike hapa ambapo nastahili. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa si haba. Mimi sijawahi kutamani kusema kweli kuwa kwenye record label yoyote, kwa sababu kubwa ni ina ndoto, na ndoto zangu ni siku na mimi niwe na kitu changu kikubwa, niwe na record label yangu, niwasaidie pia watu ambao natamani kuwasaidia since day one. Kwa hiyo hizo ndo ndoto zangu, kwa hiyo sijawahi kutamani kutawaliwa na mtu yoyote. Ndio maana Kusah ameanza kama Kusah na mpaka leo.